Rayvanny pia ni miongoni mwa wasanii ambao kwa mwezi huu Julai pia ni msanii ambaye kwangu mimi ameingia kwenye listi ya wasanii ambao wameushambulia kwelikweli mwezi Julai toka umeanza, kwa sababu ya kazi zake ambazo ukiingia kwenye YouTube yake basi utaweza kuona jinsi ambavyo ameweza kutembea vizuri tu ama ameweza kuflow vizuri tu na mwezi huu. Lakini pia kama haitoshi, kuna wasanii wengine bado ambao wanaendelea kuachia kazi. Tumeona Harmonize pia ametoka kuachia video ambayo amefanya na Spice. Lakini pia kama haitoshi, turejee kwa Rayvanny ambaye ndo topic ya msingi. Rayvanny bana, kazi ya mwisho kwenye YouTube yake ni ambayo amefanya na S2 Keys pamoja na DJ Jose. Umeona bana, track inaitwa Sisi. Lakini pia vile vile ametudokeza ujio wa track mpya ambayo amefanya na Simba pamoja na Jux ambayo iko njiani. Ametease kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini very soon anasema kwamba inakuja. Napata picha kwamba light kama inakuwaje, light kama Rayvanny angekuwa bado yuko ndani ya WCB, pengine labda homa ingekuwa kubwa zaidi kulingana na competition ambayo inaendelea sasa hivi. Na nawaza pengine labda Simba inawezekana labda angetamani pengine hii project labda ingeachiwa kipindi ambacho labda Rayvanny akiwa bado ndani ya WCB, kwa sababu ninachokiamini hii project itakuwa ilifanyika akiwa bado hajasepa. Sasa kwa sasa hivi competition jinsi inavyoendelea na watu jinsi ambavyo wanaona kama Simba design kama anachukua support sasa nje, yani kama imekuwa sasa anakosa ile power ambayo alikuwa nayo kulingana na ukubwa wa timu ambayo alikuwa nayo. So competition inazidi kuwa kubwa sana ndani ya game kiukweli kabisa, moto unazidi kuwaka ile mbaya. Mimi naisubiri kazi alafu nione kitu ambacho kitatokea. Je, kuna namna ambavyo labda pengine Enjoy na Sumu zikaenda kupata changamoto kubwa, na jinsi ambavyo pia imekuja hii track ya Harmonize featuring Spice, pia nataka nione jinsi ambavyo zitajaribu kuleta competition. So game imechangamka kiukweli. Hii ni Concept TV, kila kitu kinachohusiana na burudani na mengine yote kinapatikana hapa.